Nashukuru sana. Kwanza nitoe pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi mkuu DG Dr. Mduma kwa kazi nzuri ambayo ameifanya pamoja na wafanyakazi wote wa WCF. Kwa kweli ukiangalia ofisi tu yenyewe ni inapendeza kuliko ni kama kwamba umeingia kwenye kasri fulani ya mfalme. Kwa kweli kazi yako kubwa nawapongeza. Lakini pili, katika sare zao na mpangilio kwa ujumla wa banda limepangiliwa vizuri, usafi, lakini pia kimantiki na ina mvuto sana katika kuangalia. Na tatu, nimefurahishwa na wateja ambao nimekutana nao, nimeweza kupata bahati ya kuhoji jinsi gani ambavyo wameziona huduma za WCF, wamependezwa nazo. Lakini zaidi nimeona kumbe anaweza mtu akaja kuingiza kwenye mfumo namna ya malipo kupitia mtandao na akaongeza hata mlipaji mtu mwingine kwa maana ya kuwa ID au watu wawili zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza pia kwamba ni cha kipekee. Kwa hiyo niwapongeze, kwanza kabisa mahususi ni hilo nililolieleza, lakini la pili ni matumizi yenu ya TEHAMA. Kwa kweli mko viwango vya juu sana kwenye TEHAMA. Nimeambiwa wateja wanasajiliwa hapo, kila kitu ni katika mtandao na hachukui mtu dakika 3 pale anakuwa amemaliza shughuli yake yote. Kwa hiyo ina maana wanaweza kuonana na wateja mbali na kuwasajili waajiri, lakini pia makampuni na taasisi mbalimbali wana uwezo pia wa kutambua hata idadi ya wanachama ambao wanao. Lakini pili, katika kuhakikisha utaratibu wa uhamasishaji sasa wa malipo yanayofanyika kwa ajili ya wafanyakazi. Lakini zaidi mfumo wenyewe wa malipo kwa wafanyakazi, nimeambiwa wanashughulika zaidi na kuhakikisha wanatoa fidia kwa mfanyakazi pale anapopata masaibu au maumivu yanayotokana na kazi, na wamekuwa na utaratibu wa kulipa kidogo fidia hiyo, na hii inajenga uchumi wa nchi, lakini pia inaboresha mazingira ya mtu kufanya kazi kwa kujiamini na kuboreshewa mazingira ya kazi. Lakini zaidi pale unapopata masaibu ya magonjwa, athari zozote zile zinazotokana na viungo vya mwili, lakini vifo au ulemavu, mfuko tunaona na tunaendelea kushuhudia kwamba umeendelea kuwa na huduma ya utengemavu kuwasaidia wale ambao wameathirika kwenye viungo, lakini pia kwa maana viungo vya mwili, labda amepata ulemavu wa kudumu au wa muda, lakini pia huduma ya matibabu. Na zaidi ya hapo kuna incentives nyingine zinazotolewa kwa ajili ya kuhakikisha tu mtu kwamba katika hali yoyote ile anavyofanya kazi ya ujenzi wa taifa kama nguvu kazi ya taifa, mfuko wa WCF unalinda hiyo hadhi na heshima ya kuhakikisha kwamba mhudumiwa anapata amani, lakini pia anakuwa na uwezo wa kufanya kazi zaidi kwa taifa lake kwa hali yoyote alionayo, hata kama amepata ulemavu au wa kudumu au vinginevyo, anaweza bado pia akaendelea kushiriki katika ujenzi wa nchi, lakini pia uchumi wa kwake katika kaya na familia. Na nimeona kuna team desk ya ufuatiliaji pia compliance, kwamba kwa wale ambao hawatatekeleza sheria basi kuna watu wa kuwakumbusha kwamba watekeleze sheria hiyo, na kama kutakuwa sasa hakuna utekelezaji basi itakuwa ni jambo jingine pia. Lakini naona kwamba wameendelea kutekeleza wajibu huo, na zaidi kutoa elimu ni jambo la msingi sana, kutoa elimu kwa umma juu ya masuala yote yanayohusiana na fidia kwa mfanyakazi, ajue haki zake, lakini ajue ni wakati gani atapewa huduma gani na mfuko wa fidia kwa mfanyakazi. Na la mwisho, kwa kweli nimefurahishwa tu kwa ujumla na wafanyakazi. Ukiangalia hivi unaona happiness index iko juu sana, wanacheka, wanafurahi, wanatabasamu, yani kama umeingia benki fulani hivi.
Labda mkurugenzi, mna lipi sasa la kusema kwa hayo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyasema, kwa kuanzia na hilo la happiness index kwa wafanyakazi wako? Unawafanyia nini hawa watu mpaka wanakuwa na furaha namna hii?
Kimsingi viongozi wetu hawa ndio wanaotuwezesha kuhakikisha kwamba tunaisimamia vizuri rasilimali ya mfuko, ikiwa ni rasilimali watu pamoja na rasilimali fedha. Mfuko uko stahimilivu kwa miaka 30 ijayo, hatuna mashaka. Lakini nikiongezea kwa yale ambayo amesema Mheshimiwa Naibu Waziri, nitoe tu wito kwa waajiri wote kuendelea kujisajili na kuleta michango kwa wakati kwenye mfuko, ili kusudi mfuko uweze kutoa fidia hizi kwa wakati kwa wale ambao watapata madhila au magonjwa yatokanayo na kazi. Huo ndio wito wangu mkubwa sana ambao nautoa kwa waajiri. Lakini pia kwa wafanyakazi wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanaangalia kama mwajiri wanayemtumikia pia amejisajili na mfuko, ili kusudi Wasisubiri dakika za mwisho ndio wanaanza kuhangaika kwamba kumbe walikuwa na mwajiri ambaye hajatii takwa la sheria la kujisajili na mfuko. Na pia kutoa taarifa za majanga ya kazini pale zitakapowakuta wakiwa maeneo ya kazi au hata wanapokuwa njiani kutoka na kuelekea kazini.
Huyo ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa WCF akiwa anatoa mrejesho wa ziara ya waziri, na kwa vile kesho ndio maonyesho yanaisha, siku ya kesho pia tutakuwa na jambo letu kubwa hapa mfuko wa WCF. Naomba msiulize ni nini, angalieni kesho muda na wakati kama huu kwenye vipindi hivi vya Saba Saba na PPR. WCF oye! WCF juu! Wapenzi watazamaji, wale mliokuwa mnaangalia kipindi chetu, nilisema leo tuna jambo letu na jambo letu ndio hilo mnaloliona hapa. Hawa ni washiriki wa banda la WCF. Tuwasikie tu majina yao alafu tunakuja kuongea na madam. Unataja tu jina lako kwa haraka.
Dr. Chila.
Naitwa Hamidu Ngororo.
Hilda Mroso.
Yusuf Kio.
Sarah Ruben.
Shamim Sasia.
Dao Masawe.
Mariam Lisasi.
Hamis na Haki.
Meseka Kadala.
Tunamalizia na madam mwenyewe Laura Kunenge. Madam, tueleze kidogo kwanza mmeshinda kwenye nini? Hongereni sana.
Asante. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF tumeshinda kwenye kundi la serikali kuu na taasisi zake. Tumekuwa washindi watatu wa jumla.
Ushindi huu una maana gani kwenu?
Ushindi huu una maana kwamba ile juhudi ambayo tumeiweka imeonekana na kwamba TanTrade unatuambia tuongeze nguvu zaidi sasa katika umoja tunaoufanya kwa kushirikiana kwa pamoja kama team, lakini pia katika huduma bora ambazo tunazitoa kwa wanachama wetu na kiujumla kuhakikisha kwamba ile nia ya serikali kuanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi inatimia, kwa maana tunalipa fidia kwa wafanyakazi pale wanapoumia au kuugua au bahati mbaya kufariki kutokana na kazi.
Asante sana. Jamani, na sisi watu wa PPR tunatoa pongezi sana kwa mfuko wa WCF kwa kufanya kazi na sisi. Tunajisikia kama ni sehemu ya huu ushindi, na vipindi hivi vinatokea katika vituo vinne vya televisheni kikiongozwa na TBC, ITV, Star TV na Channel 10. Na jamani, hongereni sana.
Asante sana Pasco, tunapenda kukwambia Pasco kwamba mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF unaishi kauli mbiu ya Saba Saba 2022 kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara.
Sana. Asante sana jamani. Dan, jamani hongereni sana sana sana. Haya ni ushiriki wa banda lako kwenye maonyesho yako kwa upande mwingine wa taasisi za wizara yako.
Ndio. Kwanza nikupongeze sana Pascal Mayalla kwa kazi nzuri, weledi wako katika tasnia ya habari. Umekuwa ukifanya kazi nzuri na PPRA, nawapongeza sana. Lakini jambo kubwa la ushiriki wangu katika viwanja hivi vya Saba Saba ni sehemu pekee ya kukutanisha Watanzania wote katika mjumuiko wa masuala ya biashara na uchumi. Na ni sehemu pekee ambayo inaweza ikakutanisha ofisi mbalimbali, lakini pia wataalamu mbalimbali ambao wanaweza wakachanga mawazo kwa pamoja na kuona namna bora ya pamoja kutatua changamoto. Mimi leo nimeshiriki katika taasisi zinazohusu ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio amempa maelekezo na maagizo Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza na kusimamia utekelezaji wa majukumu ya serikali. Katika taasisi zetu tunaangalia namna gani ambavyo ziko karibu na wananchi na hasa katika utoaji wa huduma. Umeona WCF na sasa tutaingia pia NSSF, lakini pia PSSF na taasisi nyingine kama OSHA na kadhalika. Zote hizi zimejikita zaidi katika kuangalia maslahi ya kwanza uchumi wa nchi, lakini uchumi wa nchi unaanzia na mwananchi na Mtanzania mmoja mmoja, hasa katika eneo la kazi, na kwamba tuhakikishe mazingira yote ya kazi ni safi na salama, lakini pia haki na stahiki za wafanyakazi ikiwemo mishahara, maslahi yao yanaboreshwa na kulindwa na kuwa na kazi za staha. Ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunasimama kuweza kuangalia huduma zinavyotolewa, lakini pia upo uwekezaji unaofanywa na mifuko hii. Uwekezaji ni kwa ajili ya kulinda mfuko na thamani ya fedha ya mwanachama, ili mwisho wa siku aende akapate share katika ustaafu wake ambayo itamsaidia zaidi katika kuendeleza na kuwa na salama katika maisha yake. Ndio.